Hello?
Halo Nana Doll.
Be.
Ndugu yako hapa Timothy Malyi.
Niambie.
Sawa bwana, nimeona umetokea kwenye chupa jipya kabisa la Ali Kiba kwenye video ya Utu, japokuwa alitangulizia audio mwanzoni, lakini kwenye video naona umetokea wewe mule.
Okay. Yeah.
Na imekuwaje mpaka ukapata nafasi?
Kwa sababu I deserve it. I just deserve to be there. Ndo maana niko hapa.
Aha, yani nasema kwenye kupanga na kupangua na kwenye kuchagua, imekuwaje mpaka akasema bwana Nana bwana itabidi ukae hapa? Kuna ukaribu labda au labda kuna connection ambayo imepatikana mpaka ukaingia pale, ndio maana yangu hiyo.
Ah, okay. Hapana, mi sijawahi kuwa na ukaribu na Ali Kiba before. So aliniona kama nafaa kuwa kwenye video yake ya Utu and then nikatafutwa nikaenda kushoot video. But before hatujawahi kuwa na video. I mean, hatujawahi kuwa na ukaribu.
Siku hiyo ambayo unapokea taarifa unaambiwa bwana itabidi ukashuti huo wimbo wa Utu, ulikuwa kwenye hali gani na
I was so excited kwa sababu alinitafuta director Ivan ambaye ninaye hiyo video, akanipigia simu akaniambia Nana, video ya Utu, nikamwambia I'm in 100% yes. So nakumbuka hata hivyo kulikuwa kidogo, lakini mimi nikampigia director Ivan kwamba tunashoot lini video, akaniambia kuweka sawa, and then so I was so excited sababu hata nyimbo ya Utu pia nilikuwa naipenda
Aha, kwa hiyo ina maana kwamba wewe mwenyewe ulikuwa unaisubiria hiyo video kwa hamu.
sana.
Sawa, sasa mlishutia wapi ile? Maana kuna mazingira fulani hivi kama Kilimanjaro hivi.
Yeah, tumeshoot mlima Kilimanjaro.
Mlishutia Moshi ile.
Yaani tumepanda mlima kabisa.
Mlipanda mlima Kilimanjaro kabisa.
Yeah.
Ugumu na changamoto location zilikuwa ni zipi sasa?
Baridi. Yaani we were freezing. Yaani kulikuwa na baridi to the point mtu unakunywa chai alafu don't realize kwamba ile chai ni ya moto. Yaani tumeshuka chini ndio kwamba hatuwezi kula chakula chochote kwa sababu tungua midomo. Yaani ni baridi kupita maelezo.
Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikutesa ilikuwa ni baridi.
Oh, basi.
Nyingine ya utendaji kazi.
Everything was okay. Kila mtu alikuwa so professional. Yaani kila mtu alikuwa anajua kilichompeleka pale. So everything was easy apart from baridi, kila kitu kilikuwa kiko sawa.
Aisee, nilivyoangalia ile video ya ule wimbo, unajua nilikumbuka wapi?
Yeah.
Nimekumbuka Shah Rukh Khan kwenye ile wimbo wa Kuch Kuch. Kwenye maua maua pale, alafu anavokuwa anakumbatiana kumbatiana pale. Sasa nikasema huyu si ndugu yangu huyu ninayemuona hapa jamani, kulikoni?
Jamani, video ya Utu ni nzuri, nimeenjoy every bit of it. Yaani nimeenjoy kila kitu kilichofanyika mule ndani
Mpaka malipo.
mpaka malipo. Yaani Ali Kiba is such a gentleman.
Aisee, nilipiga naye story mchana. Yeye pia nilimuuliza vile ambavyo vinamuhusu. Na nikamalizana naye, lakini nikasema kuhusu Nana, Nana nitadili naye mimi mwenyewe baadaye baadaye.
Mimi nawaambia Ali Kiba is such a gentleman. Ni mtu ambaye he is so professional. Ni mtu ambaye unaweza ukafanya naye kazi bila kuwa na tabu yoyote. Yeah.
Sawa, sasa watu walikuwa wanajiuliza kwa maana walizoea kukuona kwenye movies na tamthilia, lakini kwenye mambo ya video vixen hawajawahi kukuona.
Okay.
Sasa je, kuna muendelezo juu ya hili au hapa hapa tu kwanza kwa Utu kwanza afu unajisikilizia?
Nafanya bado tamthilia ya Pazia bado hewani. Actually we are shooting right now, tuko location. So from March ama April itaanza kuruka tamthilia kama kawaida DSTV. But at the same time nimefanya video ya Utu kwa sababu tulikuwa na mutual agreement mimi pamoja na Kiba na management yake na kila kitu. Nilizungumza once kwamba mimi siko, yani I mean it's not hard kufanya video na mimi. Kama tutakubaliana na nitapenda nyimbo yako, kama tutakubaliana mambo ya payment na kila kitu, amda naweza kufanya video na msanii yoyote yule, Ali Kiba, Diamond, Harmonize, sijui Marioo, Billnass, sijui nani. Yaani mimi naweza kufanya video na msanii yoyote yule kama tu tutakubaliana na makubaliano yetu kati ya mimi na management ama na msanii.
Aha, kwa hiyo wewe ubagui wala uchagui, ila tu unaangalia yale mazingatio yaweze kuzingatiwa.
Yeah.
Sawa, sasa baadhi ya watu ambao niliwaambia kwamba nitakuwa na wewe Leo kwenye mahojiano kwa njia ya simu.
Okay.
Waliniambia bwana, hebu mwambie Nana kidogo afafanue ule usemi wake ambao alisema kwamba yeye anaendesha maisha yake kwa bumu ambalo analipata. Nikasema yule ndugu yangu ngoja nitamuuliza bwana. Maana bwana mitandaoni kulikuwa kuna vurumai.
Oh my God. Jamani, mimi I don't know, maybe watu wali baya. Yaani nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa unafanya interview alafu wewe ukawa unachomaanisha ni tofauti na watu wanachokifikiria. Kusema kwamba maisha yangu na kwa boom, hapana. What I said ni kwamba boom langu la chuo ambalo nilikuwa napewa chuo sikuwahi kulitumia mpaka nilipomaliza chuo. That's what I said. Na nilipomaliza chuo nikaongezea hela nyingine nikanunua gari. Ufupi gari langu nilinunua milioni 11 I think. So the money ambayo nilisave kutoka kwenye boom na nikaongezea hela nyingine nikanunua gari. That's what I said. Sasa sijui
Sasa watu wakakukoti vibaya.
yes, watu walinipoti vibaya, na nilishasema pia kitu kingine kwamba I am responsible for what I say. Your perception sio kitu ambacho mimi hainihusu. Mimi niko so responsible kwa maneno ambayo nimeongea mimi kwenye mdomo wangu. Unavyoitafsiri wewe sio jukumu langu, wala sitahusika kwa chochote
I say cha kwanza pole sana kwa sababu bwana naona Watanzania walikuandama kweli kweli.
sana.
Kuna klipu moja hivi nadhani kiukweli mimi japokuwa wewe ni ndugu yangu lakini nilikuwa nacheka kwa sababu uliongea vile afu mbeleni wakaedit wakamweka bibi fulani hivi kama mchawi hivi anasema pumbavu.
Yani such is life, man.
I say wewe hiyo clip ulivyoiona ukucheka kweli?
Nimecheka. Yani mimi ngoja nikwambie, I don't take social media so serious. Yani mimi unaweza ukawa unanitumia video ya kwamba wewe unanicheka alafu na mimi nikaanza kucheka.
Ya.
Kwa hiyo ikawa sasa yani wewe ambaye tena unanicheka ukawa unashangaa kwamba huyu mimi namcheka, kwa nini na yeye anacheka? I don't take social media yani hivyo, kwa sababu nimejua kila mtu ana tabia yake, tunakutana watu tofauti tofauti, kila mtu ana uelewa wake. Watu wa Instagram, watu wa kwenye real life, kila mtu tofauti tofauti. So watu wa kwenye mitandao, watu popote, kama wenyewe walivyoelewa ni kutokana. Sasa mimi ninapima uelewa wao ukoje, najua kabisa sasa huyu ana elimu, huyu ana elimu, huyu uelewa wake ni mkubwa, huyu uelewa wake ni mdogo. That's it.
Aha, kwa hiyo kumbe na wewe pia unawasoma alafu unaenda sasa na wao wanavyotaka.
Yeah.
Ah, we mjanja sana wewe.
Kwa sababu mimi ni msomi, man.
Ala. Sasa ndio. Bwana Nana, itabidi nikutafute tufanye moja ya video, yaani namaanisha kwamba ya Global TV moja kali sana kabla ya ngoma hii haijapoa mbichi mbichi hivi hivi, tupige moja kwanza ya TV kali kweli kweli.
Okay. Yeah, what I can tell you ni kwamba hii video haiwezi kupoa leo wala kesho wala yeah.
Ya ngoma za Alikiba tunafahamu wote kwamba ni ngoma ambazo zinaishi, lakini namaanisha kwamba bado ikiwa kwenye trending sasa hivi hapa, kwa sababu zinakuja ngoma zingine zingine na zingine, lakini nataka hapa bado mbichi mbichi tukutane tupige moja ya TV kwanza.
Yeah. Sawa. Hamna shida.
Eti?
Yeah.
Sawa bwana, shukrani sana. Mara ya mwisho ulikuja na Hemedi Chande hapa na kina Zito, wewe pia amlikuja ile kama DSTV ile.
Yeah. Yeah,
Tunahitaji pia kuwaona tena tena na tena, japokuwa lazima nikutafute tupige moja ya TV. Hilo tutapanga sisi hapa tukiwa wenyewe private.
no problem.
Haya bwana, shukrani sana. Mimi naomba uwe na usiku mwema, tusiongee mengi sana, tutaongea tukikutana.
Haya, asante sana.
Haya, ubarikiwe. Naombea ufanye video nyingi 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 na nyingi zaidi. Kiukweli umenisurprise.
Amen. Amen.
Umenisurprise kwenye wimbo wa Utu kwa sababu yani umejiachia kiasi kwamba kama ulishafanya mavideo 100.
Yeah. Ndio, na unajua Alikiba aliniambia nini wakati tuna shoot?
Alikwambiaje?
Wakati tunaanza kushoot aliniambia, nimekuchagua wewe kwa sababu wewe. Kwa hiyo I just want it to be so natural. Kuwe na namna gani tunaigiza ama tunafanya. I want it to be so natural. So jiachie.
Aha.
Yeah, that's what happened.
Basi haina shida bwana, ndugu yangu, mwanangu sana. Shukrani sana.
Haya, bye.
Haya, bye mama.